Ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kujikinga, mjikinge na matatizo ya dunia na adhabu ya Allah akhera. Mungu ajalie hii saumu tukifunga, tufunge ipasavyo, ili tuweze kuona haki ni haki na batili ni batili, tuweze kujikinga. Allah tujalie kuwa katika hao. Tutakapokuwa Wachamungu kweli, faida ya uchamungu haiendi kwa Allah, inarudi kwetu wenyewe. Tuwe Wachamungu ili tuone faida zake. Ndugu zangu, tufanye sulhu na Allah ili atusamehe madhambi na ili tuwe karibu na yeye, mioyo yetu ipate kutulia kwa kumkumbuka kila wakati. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, zinduka ujue kwa kumkumbuka Allah ndipo mioyo huwa inapata utulivu. Ndugu zangu, tujiepushe na maasi ili neema ziweze kudumu na ziongezeke. Tusome Qur'ani sana, tuswali tarawehe nyuma ya imamu, tusimuache mpaka imamu amalize, ili tuandikiwe qiyamul lail. Ndugu zangu, tukidumu namna hiyo kwa moyo ulio hadhir, tutakuwa tumefaulu, na Ramadhani ikiisha tunaweza tukawa watu wazuri. Haya yote yawe ndio maisha yetu ya Ramadhani. Ramadhani ikiisha tuwe tumeshapata mazoezi vizuri. Mtume anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani akawa na imani kabisa ni mafundisho ya Allah na akataraji malipo kwa Allah, amesamehewa tayari madhambi yake yaliyopita. Akasema tena, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama kisimamo cha usiku vizuri akawa na imani ni maamrisho na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akataraji malipo kwa Allah, basi ajue amekwisha samehewa madhambi yake. Allah atujalie kuwa katika hao.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.